Kwamba wewe ni mshindi mkuu. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Sitoshi, siwezi kuhubiri, tamu ya pendo hizi ni heri. Nilete chombo changu kijazwe na wewe Mwokozi, nidumishe pendo hizi. Nijaze Mwokozi pendo zako, niongoze nifikie kwako, nikikuona kitini mwako, nitazifahamu pendo zako Bwana kwangu.
Merry Christmas. Merry Christmas. Asanteni sana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukapata kuingia hekaluni mwake, kwani ni yeye anaye uwezo wa kuhakikisha haya yanatendeka. Majina mmefahamishwa, Andrew Owino, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo, ni mwokozi wa maisha yangu. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana provost wetu ambaye ndiye kiongozi wetu kwa kuonelea ni vyema siku hii ambayo ni siku njema zaidi kuwa ya kwamba ni mimi nitasimama hapa ili nipate kuleta ujumbe huu wa Bwana kwetu. Bwana walipata kujivinjari na hata na wakasahau ni kwa nini Kristo alikuja na wakakosa kuingia hekaluni. Tunafahamu vyema pia kuna wale ambao walipata kusafiri. Ombi letu ni kwamba Krismasi hii isiwe tu ni siku ya sherehe ama mambo mengine yale, bali tutambue kwamba Kristo amezaliwa. Bwana asifiwe. Na tutambue kwamba kuzaliwa kwake Kristo kuna maana zaidi kwa maisha ya Mkristo, kwani tunajikumbusha mambo ambayo ni mema, mambo ambayo yatatusaidia sana sisi kama wanadamu. Na kwa kulipokea jina lake tukaitwa Wakristo kwa ajili yake kuja kwetu. Bwana asifiwe. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki hata tunapojihimiza kutoka kwa neno la Bwana. Tumepata kupokea masomo na mahali ambapo nitatumia zaidi ni hilo somo ambalo tumesomewa Agano Jipya, Luka Mtakatifu sura ni ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi 20. Tunaona wakati ilifika ambapo kulikuwa na hesabu ambayo inastahili kuchukuliwa, na hesabu hii ilikuwa ni desturi, kwani tunatambua kwamba kupitia kwa hesabu ndipo walikuwa wanapata kuelewa ya kwamba ni jinsi gani ushuru itatoka kwa njia gani. Kwa hiyo hata na sisi wakati kama huu tunaposikia mambo kama haya ya ushuru, haya ni mambo ambayo hayajaanza saizi. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba huyu Mungu ambaye tunamtumikia, huyu Mungu ambaye ametuonekania, azidi kutushindania, tusiwe ni watu ambao ni waoga. Wacha kuzaliwa kwetu kutuletee baraka. Na tunaona Yosefu pamoja na mke wake wakiondoka Nazareti na kuelekea mji wa Daudi Bethlehemu, hata na wao kupata kuhesabiwa. Bwana asifiwe. Na wanapoenda pale, tunatambua kwamba utabiri uliokuwa umenenwa awali yatimia. Tunajua kwamba wakati mwanadamu alipata kuanguka na kuacha kukua katika uwepo wa Bwana kupitia kwa dhambi ambayo mwovu shetani alimletea, tukakuwa ni watu ambao tumetengwa na Mungu. Lakini kwa upendo wake Mungu anafanya mambo ambayo ni mema tena zaidi. Na tunatambua kwamba ahadi hizi zilianza kutolewa kitambo mno. Mungu alipokuwa anazungumza na Daudi mtumishi wake ambaye alimpenda zaidi, na akamjulisha ya kwamba ufalme wake hautakuwa na kikomo. Bwana asifiwe. Haya ni mambo ambayo tukiangalia Wasamueli wa pili sura ni ya 7 mstari wa 16, Mungu akimhimiza Daudi ya kwamba kiti chake kitafanywa imara milele, ya kwamba utawala wa Daudi utapata kukuwa ni utawala wa milele. Haya ni mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki, lakini yanakuja sasa kutimia, na manabii wengi zaidi wakaleta ujumbe hii. Isaya akaizungumzia, Mika akaizungumzia, baadhi ya manabii wengi wakapata kutabiri kuja kwake Yesu Kristo.
Wapendwa, siku kama ya leo tunajikumbusha uwepo na kuja tena kwa Bwana, kile ambacho ni cha muhimu kwa maisha ya Mkristo, kwani tayari tunapata kukombolewa kutokana na maovu. Wana wa Israeli wakapata kulia, wakalia kabisa wakisema kwamba wacha na Mungu awaonekanie, na wakapewa ahadi ya mkombozi ambaye atakuja kuwaondolea mzigo ambao walikuwa nayo. Imetimia wapendwa. Na kuja kwa Kristo kikakuwa ni mambo ambayo imeleta habari ambayo ni nzuri sana, habari ambayo ni njema. Sisi Wakristo, habari njema imetujia ya kwamba Mwokozi amezaliwa. Kwa hiyo tunafaa kukuwa ni watu ambao ni wajasiri, tukijua kwamba tumefikiwa. Bwana asifiwe. Na huyu Yesu Kristo ambaye alitabiriwa kuja, akakuja kwa kila mmoja, kila mtu. Yesu Kristo alitufikia. Mimi nikafikiwa, wewe ukafikiwa, na yule mwingine akafikiwa. Haya ni mambo ambayo tunatazama hata kwa kukuja kwake, kwa sababu tunaona Yesu alikuja katika uvumilivu ulio wa ajabu sana. Kristo kuwa Mungu akajinyenyekeza, na Yesu akamwelekezea mkono Bikira Mariamu. Na jinsi hiyo hata na sisi Mungu anajielekeza kwetu. Kile ambacho tunastahili kufanya ni kuhakikisha kwamba tunajiweka wazi, tunajiweka tayari kumpokea Kristo. Tunakuwa ni watu ambao ni wakamili, kwa sababu Mungu anapochagua, uzuri wa Bwana ni kwamba anapoamua na kuchagua, hakuna yeyote anaweza zuia. Na kwa hiyo Bikira Mariamu akaangaziwa taa, akawa ni yeye yule ambaye amechaguliwa kumleta Kristo katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe wapendwa. Na tunaona wakati Yosefu na Bikira huyu walipokuwa wanaelekea Bethlehemu, mji wa Daudi, kufika kule Kristu Mungu akaleta uwepo ya kwamba wacha na huyu mwana ambaye anakuja kuwa ni mkombozi akuje kwa njia ambayo ni ya unyenyekevu, ili kusikue na yeyote yule atakayefikiria kwamba Kristu aliwakujia wale ambao ni matajiri, ama kuna wale watu ambao walikuwa wamewakujia na wengine wakaachwa. Kwa hiyo hata Kristu mwenyewe ambaye ni mkombozi, yeye yule aliyefanya kila kitu, akakuja kwa njia ambayo hakuwa hata na mahali pa kulazwa. Bwana asifiwe wapendwa. Hiyo ikakuwa ni ishara kwamba sisi sote, hakuna yeyote yule ambaye anaweza sema Kristu kukuja kwake mimi siwezi ifikia. Kristu alikuja katika njia ambayo kila mmoja akapata na nafasi, na ujumbe wake ikafikia wachungaji. Wachungaji wakakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na ujumbe wa Kristu walipokuwa malishoni wakiangalia mifugo yao. Nikawa ninajiuliza ni kwa nini wachungaji wakafikiwa kwanza na ujumbe huu, malaika akawatokea. Na tunaona kwamba tulipokuwa tukisomewa habari hii, kwa sababu singependa kuirudia, wakapigwa na mshtuko na butwaa. Hata na sisi watu ambao ni wa kawaida, uwepo wa Bwana unapokuangazia si jambo ambalo ni rahisi. Kuna wengi ambao walikutana na uwepo wa Bwana, Musa akiwa ni mmoja wao, uoga ikamwingia. Yakobo naye pia alipokutana na uwepo wa Bwana ikakuwa ni mambo ambayo kama si Mungu kukushikilia haiwezi kuwa ni jambo ambalo ni rahisi. Na tunaona mazungumzo hapa baina ya wachungaji na huyu malaika ambaye amewaletea ujumbe ambao ni njema. Na nikakuwa ninajiuliza kwa nini mchungaji? Nikapata kutambua kwamba wachungaji ndio mfano ambao ni bora, kile ambacho tunapaswa kuiga sisi kama wanadamu, kutambua kwamba kukuja kwa Kristu na ujumbe wake kufikia hawa walisha ng'ombe na mambo ambayo ni mema kwetu ni kujishusha na kuhakikisha kwamba kuenenda kwetu kunastahili kuwa ni kama jinsi wachungaji walivyo. Nikakuwa ninaangalia maisha ya mchungaji. Jambo ambalo nikalitazama la kwanza ni kwamba mchungaji ni mtu ambaye amejinyima zaidi. Kwa kawaida, maisha ya kawaida, wale ambao ni walisha mifugo ni watu ambao watu wamewachukua ni kana kwamba si watu ambao wanafaa. Tukiangalia kama wanadamu, kwa sababu tusijifiche ama tujidanganye, hawa ni watu ambao wanachukuliwa kuwa ni watu ambao ni wa chini. Na ujumbe huu ulipowafikia, tunaona kwamba kumbe kwa watu hawa ndio jinsi hata na sisi tunavyopaswa kuishi. Mchungaji ni mtu ambaye amejinyima, anahakikisha kwamba hali ya anga inakuwa si nzuri, lakini yeye atahakikisha kwamba amepigana na haya yote kuhakikisha kwamba mifugo yake yamepata lishe ambayo ni bora. Bwana asifiwe wapendwa.
Kwa hiyo kile ambacho tunastahili kutambua ni kwamba maisha hii ya uchungaji ni maisha ambayo tunafaa kuiga ili sisi kuenenda kwetu na kuishi kwetu tuwe kama hawa ambao ujumbe iliwafikia wa kwanza. Jambo nyingine ambalo tunajifunza ni kuona kwamba wachungaji ni watu ambao ni wauguzi. Mifugo wanapokuwa malishoni, tunatambua kwamba huenda wengine na wakajiumiza, wengine wakavunjika, wengine wakakuwa hata wanapata kupata watoto, na inakuwa ni kibarua kigumu sana. Lakini huyu mchungaji huyu ambaye anahakikisha kwamba ameelewa na yale yote ambayo anastahili kufanya, kwani kunapokuwa na jeraha kwa mifugo yake anahakikisha kwamba amewapatia dawa kwa njia ambayo inafaa, na anahakikisha hakuna yeyote yule ambaye anabaki nyuma. Wakristo, Bwana asifiwe. Jambo nyingine ambalo tunaangalia, tunaona hawa wachungaji kazi yao ni watu aina gani? Tunatambua kwamba mchungaji atahakikisha kwamba amejinyima na kuhakikisha kwamba ametafuta lishe bora kwa mifugo yake. Ujumbe inawafikia wachungaji kwanza. Wachungaji watahakikisha kwamba mifugo yao wataenda na hatua ambazo ni mbali zaidi kuhakikisha, na wataelewa misimu, kutambua kwamba siku hizi hatutapata lishe bora sehemu hii, na watachukua hatua na kupitia mambo ambayo ni mazito kuhakikisha ya kwamba mifugo yao yamepata lishe bora. Bwana asifiwe wapendwa. Hata na sisi inatupasa tutambue kwamba haya ndiyo mambo ambayo tunastahili kufanya. Ujumbe inatukujia, Kristu anazaliwa. Wacha tumpokee kwa njia ambayo inastahili. Wachungaji naye pia wanakuwa ni walinzi. Nashukuru Mungu kwa njia moja nilijipata kuwa mmoja wa hawa ambao ni vijana walikuwa wanahakikisha kwamba mifugo yamelishwa vyema. Na nilikuwa kuzaliwa nikazaliwa mjini. Nikasoma kidogo nikaelekea mashinani. Na nikafurahia ile kazi kwa sababu nao kulikuwa na mema ambayo yanatokea. Kama ni kukamua ng'ombe ni sisi tulikuwa tunafanya. Na unapokamua hakuna yeyote yule aliyekuwa anakuuliza ni kwa nini unakunywa maziwa, hata iwe ni kikombe mzima. Tulikuwa tuko na ruhusa kwa sababu ni wewe unafanya hii kazi. Na katika hali ya kuchunga kuhakikisha kwamba mifugo yako sawa kule msituni, wakati mwingine tulikuwa tunatokewa na wanyama, nyoka na mengine mengi ambayo si rahisi. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa ni walisha ng'ombe, tunahakikisha kwamba kwa uchungaji wetu tumewakinga wanyama wetu kutokana na maafa, na wakati mwingine hata na fisi na wanyama wengine walikuwa wanatutokea. Lakini tulikuwa tunajipeana mbele kuhakikisha kwamba mifugo yetu yamelindwa. Wachungaji ni watu ambao wanahakikisha kwamba yale yote yaliyomo chini yao, mamlakani mwao, wanahakikisha kwamba yako mema. Bwana asifiwe wapendwa. Ujumbe ukawafikia wachungaji. Wapendwa, tujitayarishe kwa sababu yule ambaye tunajikumbusha kuhusu kuzaliwa kwake, hata ingawa tunajua haswa Kristu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba, bali sisi kama Wakristu tukalichukua hili kuwa ni desturi ya kujikumbusha, kwa sababu ni vyema tunapokosa kujikumbusha watu wanapotoka na kuacha njia zake Kristu. Tunatambua ya kwamba kama na mchungaji yule ambaye anazaliwa upya kwetu ni mchungaji kamili. Bwana asifiwe. Kwani Kristu anakuja kukuwa mchungaji ambaye ndiye mchungaji kamili. Hakuna mchungaji mwingine mwema ashindaye Kristu. Kwa hiyo tukubali tumpokee na tuige mfano huu kuhakikisha kwamba kuenenda kwetu na kutumika kwetu tunajipatia mstari ya mbele kuhakikisha kuishi kwa wanadamu, sisi naye wale ambao wako chini yetu, tumechukua mfano na kuhakikisha kwamba tunatenda mambo ambayo ni mema, kwani yule ambaye anazaliwa ni mchungaji kamili. Bwana asifiwe. Kinachostaajabisha ni kwamba alipokuja baada ya watu na kulia, tunamtaka mfalme, tumeachwa nyuma, na Kristo anapata kufika kwetu wanadamu kutukomboa kutokana na janga na maafa, yale mambo ambayo hayakuwa ni mema, walimkataa. Je, umemkataa huyu Kristo ambaye amekuja kwetu tena?
Huyu Kristo ambaye amekuja kwetu upya, umemkataa? Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, ya kwamba Kristo alipokuja wale ambao alikuwa amewakujia wakamkataa. Tujichunguze na tujiulize, huyu Kristo ambaye amezaliwa upya, tuko tayari na kumpokea ama tutakuwa ni kama wale ambao walimkataa enzi zile na wakakataa ukombozi huu baada ya kulia kwa siku nyingi, baada ya kufadhaika na kuwa ni watu ambao hawana mwelekeo? Kristo afika aja kwetu, lakini wanamkataa. Na sisi tuhakikisha kwamba tumempokea huyu Kristo, kwa sababu kuja kwake kwetu umetupatia kibali na uwezo wa kuwa wana wake. Mstari wa 12, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inatuambia kwamba Kristo alipokuja akatupatia uwezo wa kuwa wana wake, ya kwamba kukuja kwake hata na sisi we are co-heirs with him. Utawala wetu unakuwa kwamba tumejumulishwa pamoja na kutawala kwake Kristo. Sisi ni watu ambao tayari tunarithi ufalme, kuishi kwetu, kuenenda kwetu. Wacha tumpokee huyu Kristo ili maisha yetu ikue imebadilika. Nimesherekea Krismasi mingi zaidi, na kuna wakati hata na mimi nilikuwa ni mdogo nalia nikitaka kufanyiwa mambo ambayo ni mema, kwa sababu kuja kwa Kristo kujikumbusha Krismasi ilikuwa ni siku ambayo ni njema. Chakula zile ambazo tulikuwa tunazionea mbali, wazazi walikuwa wanahakikisha kwamba yamepatikana. Lakini siku hii ya leo hata na mimi nina wale ambao wananililia, wananikumbusha, wananiambia kwamba leo utatupeleka wapi? Kwa sababu huenda nikakuwa nimetulia. Nilikuwa najaribu kuona kwamba nitulie tu mambo ipite, lakini ni watu ambao ni wajanja na ni werevu sana. Na inatukumbusha vyema hata na mimi jinsi nilivyokuwa mchanga. Nilikuwa nauliza, sijaona viatu, sijaona mavazi, kwa sababu kwa udogo wangu hayo ndiyo mambo yalikuwa ya thamani kwangu. Na ninapokomaa natambua kwamba kuna mengi zaidi ya vinono. Haya lishe ambayo tunapokea kuna mengi zaidi yake. Bwana asifiwe wapendwa. Tukiangalia katika desk, the provost's desk, yamenukuliwa vyema jinsi watu wanachukulia na wanaashiria siku hii ya Krismasi. Lakini kwetu tunalichukulia aje? Ni msimu wa kupumzika wa break. Ni msimu wa kuhesabu yale ambayo umefaulu kupata. Ni msimu wa kusafiri. Haya yote si mambo maovu, lakini tunapompokea Kristo kwa njia ambayo ni kamili, kukua co-heirs, kuenenda na kutumika naye, itakuwa ni ya baraka kwetu. Tutakuwa tumempokea na tutajua jinsi ya kuishi na kuenenda katika ulimwengu huu ambao umejaa majaribu. Mambo machache ambayo nataka nitaje ili nimalize. Luka mstari wa pili. Luka sura ya pili mstari wa 15, tunaona baadhi ya mambo yaliyotendeka. Kwanza kabisa tunaona malaika alipotembelea hawa wachungaji, baada ya wao kupigwa na butwaa na kutulizwa na malaika, kuna mambo ambayo walizungumziwa, ujumbe ukawafikia. Na ni nini hawa watu walifanya baada ya jeshi la mbinguni kuondoka katika ndoto hili ambalo walikuwa wanaliona, kutembelewa kwao, malaika walipowachana na wao, hawa watu wakachukua hatua. Na kuna mambo ambazo tutajifunza kutokana na haya yale ambayo yalitendeka. Mstari wa 15, ni nini watu hawa walifanya? Mstari wa 15 unasema hivi: ikawa malaika hawa walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Bwana asifiwe wapendwa. Msimu kama huu ni msimu wa Wakristo wote kuchukua break. Sema kuchukua break. Yes, tumeishi miaka mingi sana. Tumefanya hata na kazi. Kama na ni biashara tumefanya. Wakati kama huu ni wakati wa kuchukua break na kujiuliza jinsi ninavyoelekeza maisha yangu.
Wacha hata na sisi kama na jinsi hawa walisha mifugo walichukua hatua na wakachukua break, wakasema ujumbe huu mzuri uliotukujia, wacha na tuenende tuone, tudhibitishe kama ni kweli. Tusiwe tu ni watu ambao tunachukua siku kwenda kawaida, maisha yetu ni ya kawaida bila kujiuliza tunaelekea aje katika kuishi kwetu, uhusiano wetu na Kristo kunaelekea aje. Wacha tuchukue break, tuseme ya kwamba huyu Kristo nataka nimtambue kwa njia ambayo ni kamili. Jiulize, namfahamu Kristo kwa njia ambayo ni bora? Hayo ni mambo ambayo ni muhimu sana. Walipochukua hatua wakasema kwamba haya ni mambo tu si ya kupuuza. Hata na sisi kuishi kwetu, kuenenda kwetu, kujumuika na Kristo si mambo tu ya kawaida. Wacha tuchukue break ili tuchunguze, tutambue kwamba tunavyoishi ni mambo ambayo ni sawa. Tutahakikisha kwamba mambo yanaenda haraka haraka ili mpango ambayo ziko mbele, kama ulikuwa umeondoka tayari umekanda chapati, itakuwa tu iko sawa, usiachane nalo, usichukue break ya kupika chapati yako, la, ni tu break ya kujiuliza, hii ujumbe ambayo inanikujia msimu huu nitalifanya aje? Chukua hatua kama na jinsi hawa walisha wachungaji walichukua hatua na kuenda kutambua ni nini hii tumeambiwa. Ni vyema Mkristo kukuwa ni mtu ambaye anachukua break kwa kuishi kwake na kujichunguza na kutafuta kuona kwamba anaelekea kwa njia ambazo ni bora. Wachana na yale ambayo umekuwa ukitenda kwa muda, ujitafakari na ujiulize na ujichunguze vyema ili ukuwe ni Mkristo ambaye ni kamili. Mstari wa 17 unasema hivi. Tuangalie mstari wa 17. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Bwana asifiwe. Ya kwamba hao wachungaji walipochukua hatua na kuenda kama na jinsi walivyozungumziwa na malaika hawa wa mbingu, wakaenda pale kuhakikisha kwamba yale walioambiwa kama ni kweli, na walipofika na wakanena kuhusu yale mambo waliokuwa wameambiwa. Wapendwa watu wa Mungu, ujumbe tumehubiriwa miaka mingi sana. Wacha hata na sisi ujumbe hii ya Kristo ambao ni bora katika maisha yetu, tuieneze haya injili, kwa sababu tunapokosa kuieneza, hawa wachungaji walipoeneza haya injili, tunaambiwa kwamba na watu walistaajabika na wakafurahi, na wengine walipata kupata ujumbe ambao hawakuwa wameipokea, kwani ni wao malaika waliwaonekania. Hata na sisi kwa njia moja ama nyingine, ujumbe wa Kristo umetufikia. Tunapokuwa ni watu ambao tunatulia, hatuyazungumzii mambo ya Kristo maishani mwa watu wengine, ujumbe hii hatuienezi, inakuwa kwamba sisi hatujampokea huyu Kristo na kazi aliyokuja kuifanya haitatimizika, kwa sababu ametuita tuwe pamoja naye, tushirikishe ujumbe hii kwa mataifa. Wapendwa, tuchukue hatua na kueneza injili hii ya Kristo, huyu aliyezaliwa kwetu upya. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo pia ilinigusa sana. Hata wachunga walipokuwa wakinena mambo haya, mstari wa 19 unasemaje? Lakini Mariamu akayaweka maneno haya yote akiyafikiria moyoni mwake. Ya kwamba ujumbe wa Kristo unaenezwa na hawa wachungaji na watu wanapata kustaajabika na kupata kufafanuliwa kuhusu huyu Kristo ambaye anakuja, Mwokozi na mkombozi wa ulimwengu. Mariamu akayaweka haya maneno mioyoni mwake. Wapendwa watu wa Kristo, kuna mambo ambayo tunapoyapokea wacha yapate nafasi mioyoni mwetu. Ikiwa mioyo yetu imejaa na mambo ambayo hayafai, hatutakuwa na nafasi hata ya kumpokea huyu Kristo. Utaona kwamba tutakuwa ni kama watu wale ambao tulikuwa tunataniana na wenzangu tulipokuwa tunajiandaa, kwa sababu wakati watu walikuwa wanaingia kanisani, wengine wakakuwa wakisema kwamba hey, na hawa walikuwa wameenda kumtafuta Kristo wapi? Walimpata kweli? Kwa sababu kuna wale ambao wamekutana na wao wameanguka katika mitaro, wameanguka katika uchafu na wanakosa hata na kujua njia. Kuna mambo ambayo tunapoipokea tujikwamue kutoka kwa mambo ambayo hayafai. Kristo anatutembelea anapopata mioyo yetu imejaa na fitina na chuki, mambo ambayo si mema, hatapata nafasi kwetu, na hakuna jinsi mwanga na giza yatakaa pamoja. Bwana asifiwe. Tujisafishe ili hata ujumbe hii inapotufikia inapata mioyo yetu iko wazi, iko safi, na tunaweka mioyoni mwetu, kwa sababu ni mambo ambayo ni mema, ni mambo ya kuyatilia maanani, kwa sababu yatatuongoza maishani. Ingalikuwa Bikira Mariamu ni mtu wa kawaida tu kama na sisi wale ambao tunapenda kujigamba, Nawaambia wapendwa, matamshi ambazo zingekuwa zinatoka kwake huenda yakawa ni kama haya: nyinyi nisalimieni tu ya mwisho, kwa sababu hapa mbele hatutafanya nini? Hatutasalimiana tena. Ingalikuwa Mariamu ni mwanadamu tu wa kawaida, watu ambao ni kujigamba. Wakati mwingine tunainuliwa na Kristo kazini kwetu, vyeo ambavyo watu wamekuwa nayo, kwa sababu ili upandishwe kukua kwa daraja ya kuwa meneja inamaanisha kuna na mwingine amestaafu, ama hata kama hajastaafu inamaanisha kuna na mwingine alitoka, ndiposa wewe ufike pale. Unapofikishwa pale unasahau na kutaka kujulisha watu ya kwamba watatambua wewe ni nani. Mambo kama haya yanapokuwa mioyoni mwetu, hatuwezi kuwa na wema wa Bwana. Mariamu akashikilia mambo haya kwa sababu yalikuwa ni mambo ambayo ni mema mioyoni mwake. Mstari wa 20 ninapoelekea kumalizia, wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyoyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Bwana asifiwe. Wapendwa, ujumbe inatukujia kila mara. Krismasi tumezisherekea mingi. Kile ambacho ni cha muhimu, wacha kuishi kwetu kubadilike, wacha kuenenda kwetu kubadilike, ya kwamba kwa vile tumempokea huyu Yesu Kristu, kuishi kwetu kutakuwa ni kuishi kule kumebarikiwa, ya kwamba hatutakuwa ni Wakristu wa muda, hatutakuwa ni watu ambao tukikuja kanisani tunakuwa ni watu ambao wamebarikiwa, na tunapoondoka kanisani tunakuwa ni watu ambao ni tofauti. Hata uhusiano wetu, mara mingi watu wanatafuta uhusiano wakijua kwamba huyu nikimwelekezea mkono, nikimpatia baraka, naye pia najua kuna wakati atanifikia. Msimu huu ni wa kuhakikisha kwamba unaenenda kwa ajili na njia ambazo ni bora. Fikia na wale watu hata hawajiwezi, fikia na wale watu kwa akili yako unajua vyema huyu hawezi nibariki kwa njia yote ile. Kwani hatutafuti baraka kwa wanadamu, tunatafuta baraka kwake Mungu ambaye ametujilia kwa njia ambayo ni mpya. Sijui kama tuko tayari kumpokea huyu Kristu. Hilo ni swali ambalo hata na mimi najiuliza, kuja kwake upya, kwa sababu kila mara tunakumbushwa kuja kwake Kristu. Sijui kama niko tayari kwa kumpokea kwa njia ambayo sasa ni kamili, njia ambayo imebadilika, njia ambayo sasa sitakuwa ni yule tu Andrew Owino wa kawaida, lakini nitahakikisha kwamba nimetumika kwa njia ambayo inafaa. Hapo ndipo Yoeli anatukumbusha vyema ya kwamba turarue mioyo yetu wala si mavazi yetu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 13. Wapendwa, wacha tuwe ni watu ambao mioyo yetu imeraruka, watu ambao mioyo yetu imetakaswa, watu ambao mioyo yetu imeguswa, ili huyu Kristo anapotujia kwa njia ambayo ni bora, njia ambayo ni mpya, tutakuwa tumeshinda. Nimewakumbusha kwamba mambo na ushuru na mambo haya yote ya ulimwengu yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanasumbua watu wa Mungu tangu jadi. Kwa hiyo si sisi tu tunapitia changamoto, huyu Kristo alikuwa anakuja kutuokoa, lakini wale ambao walikubali kuokolewa wakapata ushindi, wale ambao walikataa wakakuwa wanaumia zaidi na wakakosa kupata urithi. Bwana atuonekanie, atuongoze, atushindanie, na tuwe ni watu ambao tumempokea kwa njia ambayo ni kamili, na kuenenda kwetu kutakuwa kumebadilika. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.